Unipendi mama yangu.
Koma we mtoto, mimi sio mama yako, na kuanzia leo sitaki uniite mama. Sasa leo nataka nikupeleke kaburini kwa mama yako mkakae the same. Unanielewa eh?
Mama, usiniache.
Sio, sio mimi.
Nataka unijibu nilichokuuliza. Kati ya Hanifa na Mazoea unamtaka nani?
Mazoea.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua.
Asante baba, asante kwa kuonyesha wanaume wako, asante kwa ukarimu na ubinadamu wako. Mimi na familia yangu tunamwachia Mungu, ila ipo siku na wewe utakuja kuwa baba kwa watoto wa kike. Kitakapokukuta hapo ndipo utakapojua mimi napitia nini kwa sasa. Kwa wakati huu hautaumia peke yako. Wakati unaitenda hiyo dhambi, kuna watu watalipia wakati shetani ameshafika safari yake. Sasa nisikilize kwa umakini. Kuhusu mimba ya Hanifa, tutailea sisi wenyewe na kumhudumia mimi mwenyewe. Ila nakuomba tena, nakuomba usije kusubutu kuwasogelea watoto wangu.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Mama, mimi nitaka kusema Hanifa ila nikajikuta tu nimemtaja Mazoea.
Nakuomba, narudia tena, nakuomba usije kusubutu kuwasogelea wanangu tena. Kama wewe shetani alikupitia, basi na mimi nitapita naye. Nitakachokuja kukufanya itakuwa ni historia ya dunia mpaka inaisha. Nyanyuka tuondoke.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya
Mdogo wangu, nimekuletea watoto wako. Mimi nimenyanyua mikono juu, ilikuwa nitaangalia, lakini nimeshindwa. Omba urudi hata sekunde chache, sekunde chache tu. Rudi Masha, Nashindwa mimi. Masha, rudi, we rudi tu mama, ule watoto wako ulezi mgumu Masha, wewe mgumu mdogo wangu mimi. Nimeshindwa mdogo wangu, najua sawa umewalea vizuri, lakini umeshindwa kuwashika masikio. Ona sasa wamepata tabia zako Masha wewe. Nimeshindwa mdogo wangu, lakini ahadi yangu inanifunga mwenzio. Nawapenda hawa watoto, nawapenda kuliko wewe uliowazaa. Ndio maana naumia mimi mama. Nawapenda na ndio maana nashindwa kuwaacha. Mungu, kama ni laana nakuomba nipe mimi, lakini naomba uachie wanangu huru. We baba, mwanangu Hanifa, mtoto akijaa kiganja huwezi kukikata, bali utaosha ili mtoto aje tena. Hata siku moja tembo hajawahi kushusha mkonga wake chini kwa sababu tu amechoka, bali utafuta sehemu na kupumzika. Hanifa, siwezi kukuacha mwanangu. Hanifa mwanangu, ona tabia za mama yako zinavyokuadhibu, lakini mimi mwanangu siwezi kukuacha. Wewe ni mkonga wangu mwanangu, nitakaa na wewe na chini na nitapumzika. Mwisho tuendelee na safari.
Natembea kimya, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini.
Amina, hivi umemwona Jumjum?
Uko sawa kweli? Naomba nianze salamu kwa niaba yako.
Mimi tuachane na salamu, niambie umemwona Jumjum?
Hapana, sijamuona.
Habari zenu?
Salamu.
Nzuri.
Amina, unajua si watu walipo?
Si watu.
Jana usiku hajarudi nyumbani na sio kawaida yake kabisa.
Na mimi namtafuta Jumjum toka jana hajarudi, na sio kawaida yake. Najaribu kumpigia na simu yake haipatikani.
Si watu simu yake hajaondoka nayo, aliiacha kwenye chaji.
Na mimi mara mwisho nilivyoongea na Jumjum kuna kitu aliniambia. Ila mimi sikutaka kulichukulia maanani, nilijua baba yuko sawa.
Alikwambia nini?
Aliniambia alimshuhudia mtu akiuliwa.
Nini?
Nini?
Ndio hivyo.
Halo? Bado sijamuona. Sawa, nakuja sasa hivi. Amina, kama utasikia chochote kuhusu Siwatu, naomba usiache kuniambia.
Sawa.
La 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 la. Ah, nahisi nina bahati huyu mtu kumjua, maana ninavyompenda ye mwenyewe anajua, nami siwezi kumwacha, hiki kichwa nakisumbua limesha.
Oa, vipi wanangu? Shwari. Vipi wanangu, mbona kinyonge? Kuna tatizo gani? Sikilizeni wanangu, mimi nina shida ya Cheusi. Leo vipi amefika maskani?
Ashi, mi umtaa umi na ama u. Maana umtaa alotuachia lana mwenyewe amekufa kapotelea baharini.
Hata kaburi lake lenyewe tuliona, na hata kwenda kupiga magoti tuombe. Oa ndugu yangu, umtaa nuksi.
Kuna nini tena?
Cheusi amekutwa nyumbani kwake akiwa amekufa.
Nini?
Na sio kufa tu, Cheusi ameuliwa. Pole bwana ndugu yangu, jikaze. Wewe wa kiume.
Yaani Cheusi ameuliwa. Cheusi huyu, Cheusi ameuliwa. Yaani Cheusi. Yaani Cheusi.
Ashi vipi?
Ashi, uko nyewe unapoenda, Cheusi mwili wake polisi washauchukua na nyumba yake sitoshe ishafungwa. Hakuna mtu yoyote anaweza kulanda hata mbele kupita pale.
Kinda acha tukathibitishe.
Ashi, tusubiri tu taarifa mwanangu, tujue tunafanyaje.
Oa Ashi. Oa sikia. Tumpelekeni maskani kwanza mchezi boti akatulia, atulize akili.
Cheze nyani.
Twende hivi ndugu yangu.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Na ulitaka kusema nini?
Mazoea, njaa inaniuma na kiu.
Wewe si ulijifanya shujaa wa matukio wewe, balozi wa BBC na Al Jazeera. Sasa kuwa shujaa na kwenye njaa.
Ehe, vipi mwanangu, umemwona?
Hapana, kila mtu anasema hajamuona. Na shoga yake hajulikani ameenda wapi.
Nani?
Anaitwa Jumjum.
Sasa huyu mtoto atakuwa ameenda wapi? Isije kuwa hali yake imemjia tofauti.
Basi mama mkubwa, kwani tusiende kuripoti polisi?
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia.
Shawazo unipendi mama yangu.
Koma we mtoto, mimi sio mama yako, na kuanzia leo sitaki uniite mama. Sasa leo nataka nikupeleke kaburini kwa mama yako mkakae the same. Unanielewa eh?